Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo tunaendelea na kisa chetu na tuko sehemu ya 4 katika mada yetu na kisa kinachosema ukipendwa na jini jiandae na haya. Lakini kabla tujaendelea, napenda kukukumbusha kusubscribe katika channel hii. Bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza na hiyo kengele hapo inayokuja karibu yako, ili kila tutakapokuwa tunatuma kisa hiki wewe uanze kukipata moja kwa moja kwenye simu yako. Leo tunaendelea katika sehemu ya 4 na tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha aliwasha udi kwa mara nyingine akiwaita wale waliokuwa jinini na hasa mke wake Nahir ili aje kuonana naye, ana mambo ya kuzungumza naye. Sasa tutaendelea. Yusuf Shaha alichoma udi ili kumwita Nahir kule ujinini, lakini wakati amechoma ule udi, sauti yake ikawa inasikika sehemu yote anakoishi Nahir kule ujinini. Kila jini alisikia sauti kwamba sasa Nahir anaitwa. Mara nyingine Nahir alikuwa hataki kwenda, lakini kwa sababu sauti inasikika na watu wote, wazee wa kijini ambaye akiwepo mzee Kais babake Nahir na wengineo, walikuwa wanamlazimisha Nahir kwenda kwa mume wake kwa sababu ni haki yake ya msingi. Hivyo hata Nahir akitaka kugoma kwenda kwa mume wake, bado familia inamlazimisha aende. Nahir alikuwa ni binti mwenye aibu sana, hivyo kila anaposikia kuitwa alikuwa anasita kwa aibu mpaka wazazi wake wanamlazimisha ndio anakwenda. Nahir alitoka ujineni na kuelekea kwa mume wake Yusuf. Nahir alifika akasimama pembezoni mwa kitanda cha Yusuf kwa muda kidogo, huku akimtazama. Lakini Yusuf hakujua kitu chochote kama Nahir ameshafika au la. Baadaye kidogo Yusuf akajikuta amepitiwa na usingizi. Alipopata usingizi kidogo kwa mbali, akaanza kuhisi kama kuna mkono wa baridi unampapasa sehemu zake za shingoni. Yusuf Shaha alipostuka akamwona ni Nahir amesimama mbele yake huku akimwangalia. Yusuf alifurahi sana. Yusuf alijisikia fahari sana kumwona Nahir yuko mbele yake. Lakini Nahir alikuwa akimtazama sana Yusuf kwa jicho fulani hivi, huku ndani ya moyo wake akiamini kwamba amepata bahati kubwa sana yeye kuweko na Yusuf, kwa sababu majini wengi wana ndoto na wana hamu ya kuwa na mahusiano na wanadamu, hasa majini wa kike wanawapenda sana wanadamu wa kiume, kwa sababu wanaamini kwamba wanadamu wa kiume ni wazuri kuliko wanadamu, kuliko majini, kuliko wanaume wa kijini. Na hii Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kwamba tumemuumba mwanadamu katika umbile bora, lakini Allah pia anasema kwamba tumemtukuza mwanadamu kuliko viumbe wote. Kwa hiyo ukweli ni kwamba viumbe wa kibinadamu ni wazuri kuliko majini, lakini majini kwa sababu wanaweza kujikopi katika maumbile watakayo, katika sura watakayo, ndio maana wanaonekana ni wazuri, lakini maumbile yao halisi majini yako tofauti sana. Yusuf Shaha akiwa ndani ya usingizi akaanza kusikia harufu nzuri ya manukato kwa mbali sana, akiwa anahisi kuna mkono wa baridi unamgusagusa sehemu za shingo. Alipofungua macho akaona aliye mbele yake ni Nahir. Nahir alikuja amejipamba kweli kweli. Na ndugu mfuatiliaji wa kisa hiki, nikwambie tu kwamba Nahir ni msichana mrembo sana. Nahir alikuwa ni msichana mrefu kiasi, rangi yake ilikuwa sio kali sana, alikuwa na dimples kwa mbali, mwenye macho mazuri makubwa ya duara, shingo yake ilikuwa ni ndefu kiasi, lakini kifuani kwake Nahir alikuwa amesimamisha vizuri sana, lakini umri wake ni baina ya miaka 17, 18 mpaka 20. Hakuwa msichana mkubwa sana, hivyo alipendeza kweli kweli kwa umbile alilonalo. Alikuwa amevaa gauni la kijani kibichi lililomfika miguuni vizuri sana. Alivaa vipuri vya dhahabu kuanzia hereni mpaka vikuku vyake. Alikuwa amevaa viatu vya ngozi vyembamba vilivyonakshiwa na dhahabu. Alikuwa ananukia chumba kizima kiasi kwamba Yusuf kwa ile harufu alikuwa anaisikia manukato akaamini kwamba harufu hii inaweza kuwa inasikika vyumba vyote vilivyoko hapa, lakini kumbe la, majini wana uwezo wa kudhibiti hata harufu zao zisisikike na mtu mwingine ila wanayemtaka tu. Wakawa wanatazamana kimahaba. Yusuf alionekana kumtolea macho sana Nahir, akasema mashallah, umbile lako la wastani. Akawa anamsifu Nahir. Yusuf akaanza kujisogeza taratibu ili aweze kukumbatia mwili wa Nahir, lakini aibu alionayo Nahir akajikuta anamsukuma taratibu, kisha anamwambia, Yusufu mume wangu, mimi ni binti mdogo na sijawahi fanya mapenzi hata siku moja, hivyo naogopa sana. Hata ujio wangu hapa ni vile wazazi tu wamenilazimisha, na kuomba mume wangu nivumilie, kuwa na subira na kuahidi hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa. Najua hii ni haki yako mume wangu, ila nipe muda nijiandae rasmi kwa ajili yako, utafurahia siku hiyo. Kutokana na sauti nzuri aliyonayo Nahir na macho yake aliyolegea akimtazama Yusuf, kwa hakika Yusuf akajikuta hana la kusema, akajikuta anashusha pumzi na akitikisa kichwa akiashiria kuwa amemwelewa Nahir. Nahir akarudi nyuma, kuna kiti cha plastiki kilikuwa ndani kwa Yusuf. Aliketi kwenye kile kiti huku akimwangalia Yusuf Shaha namna anavyotia huruma. Yusuf Shaha wakati aendelea kumtazama Nahir, Nahir akamwambia Yusuf Shaha, mume wangu, naomba nikwambie ya kwamba mimi sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Unavyoniona hapa mimi ni bikra, kwa hivyo nifanyie subira, muda ukifika tutakwenda vizuri sana. Yusuf Shaha alikereka kidogo na maneno yale, kwa sababu kama tunavyojua ndugu mfuatiliaji wa kisa hiki kwamba kawaida ukishafika katika hali kama zile hata nusu ya akili inakuwa inaruka. Yusuf akajikuta anamuuliza swali ambalo lilimboa Nahir, akamwambia sawa, nimekubali, ila je, utaniruhusu ni